Ndoto za kuwa Tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe tuna.
Zest is on this beat.
Tanzania tumekuwa tukishuhudia kuwepo kwa mashindano mbalimbali kama vile mashindano ya mitindo ya mavazi, mashindano ya walimbwende na hata tuzo kwa wasanii kwa muziki pamoja na filamu. Lakini kwa mashindano ya urembo kwa viziwi imekuwa ngeni kwa baadhi ya watu, na hii ni baada ya mashindano ya urembo na mitindo kwa viziwi Afrika. Ni tukio lililofanyika tarehe 1 Oktoba mwaka huu 2021 jijini Dar es Salaam, na Tanzania imefanikiwa kumpata mshindi namba 2 kwa upande wa Miss Viziwi barani Afrika. Na mshindi huyo ni moja kati ya washiriki watakaoshiriki mashindano ya dunia atakayeiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya dunia ya Miss Viziwi litakalofanyika nchini Brazil. Kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo chini ya waziri mwenye dhamana Innocent Bashungwa, katibu mkuu wake Hassan Abbas anatueleza namna walivyopokea taarifa hiyo ya ushiriki wa chama cha viziwi Tanzania kupata fursa ya kushiriki shindano la viziwi duniani na namna wizara inavyoshiriki.
Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza nchi yetu imepata fursa. Kwa hiyo walikuja wakatueleza, tukaona ni jambo kubwa, lina nia njema kwa mabinti zetu na watanashati hao viziwi. Lakini tukasema pia sisi tunaamini sanaa ina muunganiko mkubwa na masuala ya utalii pia. Kwa hiyo tukasema ni tukio kubwa na serikali ikashirikiana na hicho chama cha viziwi, hatimaye leo tumefanikisha. Tanzania imeweka historia. Ni kama nilivyosema kwenye hotuba ya ufunguzi, wako Watanzania wengi wenye vipaji na vipawa wakiwemo wenzetu wenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo sio kwamba unadharau, lakini unaweza ukasema tuna michezo mingi, tunashiriki kwenye tasnia nyingi, kwenye sanaa na utamaduni, lakini tunashukuru leo kwamba wenzetu hawa pamoja na kuwa na changamoto ya kusikia wameweza kutufikisha mbali. Yani wanakwenda Miss World na naamini sio wanakwenda, ni kwamba wanakwenda kushindana na watashinda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuonyesha kama serikali na wadau wengine kwamba tuendelee kupanua wigo wa kuwapa nafasi watu mbalimbali wa Tanzania wenye vipaji na vipawa vyao kushiriki, sio tu kwenye sanaa, hata michezo.
Rais wa Utamaduni na Sanaa Afrika na mkurugenzi wa kituo cha sanaa cha utamaduni cha viziwi Tanzania KISUVITA, Habibu Mlope, naye anaeleza namna chama cha viziwi Tanzania walivyofanikiwa katika mashindano ya viziwi Afrika mwaka huu, changamoto wanazozipitia na namna walivyojiandaa kuelekea mashindano ya dunia. Na hii ni sauti ya mkalimani kwa kile anachokizungumza Rais wa Utamaduni na Sanaa Afrika Habibu Mlope.
Unajua, wakati wa kambi inatakiwa kwanza, inatakiwa mafunzo yawe marefu sana, yawe kwa muda mrefu. Sasa muda ulikuwa ni mfupi, kwa tumejitahidi sana na mambo yameenda vizuri, Kama watu wanaokuja wanasikia wanafundisha, inakuwa kuelewa, inakuwa ngumu kuelewa, lakini hapana. Bahati nzuri wataalamu walikuwepo ambao wamewahi kufanya mashindano ya kimataifa. Hawa ndio walifanya kufundisha walimbwende kwa kutumia lugha ya alama kwa viziwi. Kwa hiyo moja kwa moja ilifanyika vizuri, ndio maana tumefanikiwa. Lakini kwa hii nafikiri kwa baadaye sasa tutaangalia, tutaboresha, tuone kambi ikae kwa muda mrefu iwe zaidi. Kwa waratibu wapo wanaweza wakashughulikia ya mambo. Mimi naamini kwamba kama Mtanzania tunaweza tukafanya maandalizi yakawa mazuri tu na tusiwe na wasiwasi. Na mwenyewe anaonyesha kipaji anacho, anaweza fanya kabisa na kafaulu. Na akifanya mazoezi mapema itakuwa vizuri zaidi na mbele itakuwa vizuri zaidi.
Sambamba na hilo, hii ndio changamoto kubwa anayoipitia katika kufanikisha mambo yao, na pia ameiomba jamii kwa ujumla kutoa fursa kwa walemavu wenye matatizo ya kusikia.
Kwa upande wa Tanzania pamoja na jamii kwa ujumla, niwaambie wazi kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo walivyofanya kusaidia kuvumbua, kutoa fursa kwa walemavu viziwi. Naomba muoneshe mfano kama walivyofanya hii Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Changamoto ninayoona kwamba jamii kwa ujumla bado haijajengwa, haina mwamko, ina hofu, sijui kama wanaweza kufanya. Kwa sisi taarifa tunachelewa kupewa, mahitaji mambo mengi sana tunashindwa kuendana na wadau. Kwa wadau kwa ujumla, mtufikirie kutusaidia, fursa na kama watu wengine, fursa zikijitokeza zijitokeze kama watu wengine kwa ujumla. Naomba makampuni mbalimbali yatusaidie. Nashukuru sana.
Kwa upande wake, mrembo Hadija Kanyama ambaye ni mmoja kati ya washiriki atakayeshiriki mashindano hayo ameelezea historia yake kwa ufupi, alivyopokea ushindi huo, vipi alipata hamasa ya kushiriki mashindano hayo, changamoto alizokutana nazo katika kushiriki mashindano hayo, lakini pia hata namna jamii inavyochukulia watu wa namna hiyo. Sambamba na hilo, amezungumza pia kuhusu matarajio yake siku zijazo na maandalizi kuelekea katika mashindano hayo ya dunia.
Mbali na hayo, amewataka wazazi kuwapa watoto viziwi fursa watakazokutana nazo. Na hii ni sauti ya mkalimani kwa kile anachokieleza mlimbwende Hadija.
Kwanza tangia zamani mimi nilikuwa napenda sana kushiriki mashindano haya, na bahati nzuri nikashiriki mashindano ya Afrika. Mara ya kwanza nilishiriki mashindano ya Tanzania nikawa mshindi wa kwanza. Mara ya pili nimeshiriki mashindano ya Afrika nikawa mshiriki wa pili, na pia nimekuwa mshindi wa pili kwa mashindano ya Afrika kwa sababu yote kwa sababu ya maandalizi. Serikali ilichelewa kutupa kidogo maandalizi ya kambi, kwa hiyo nilichelewa kufanya mazoezi. That's why nimeshiriki nafasi ya pili, ila naamini ningekuwa na maandalizi mapema ningeweza kushinda nafasi ya kwanza. Nilikuwa na changamoto kubwa kwa sababu ni ya upande wa viziwi pia tuna changamoto, kwa sababu wengine pia wanataka kushiriki mashindano kama haya, lakini kwa upande wa serikali imekuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo pia tulikuwa tunapata changamoto ya mawasiliano kwa sababu sisi ni viziwi. Ndio maana mimi namshukuru Mungu pia kwa kupata nafasi hii nikashiriki vizuri sana, kwa sababu pia nilikuwa natamani kushiriki mashindano. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana upande wa mawasiliano. Wazazi wangu walikubali, hawakuwa na shida yoyote, ndio maana mimi pia nikafurahi. Lakini mimi naomba niongezee kidogo tu, nataka niwape wazazi wengine ambao wana watoto viziwi kama sisi, usiwafiche watoto wao, wawape uhuru. Wanatamani wenyewe pia wanatamani kuwa washiriki kama mimi, waamini kuwa wanaweza kuingia katika umisi na wakashinda. Kwanza nilifurahi sana kuwa mshindi namba 1 kwa sababu nimeona na pia naweza kuwakilisha nchi yangu Tanzania, na nilivyokuwa mshindi nilifurahi kwanza kwa sababu nilikuwa natamani kuwa mshindi ili kuweza pia kutatua changamoto za watu wengine ambao kama mimi hapa. Kiukweli changamoto ipo sana kwenye jamii kwa mwamko, bado sana hawajakubaliana na hali halisi. Wanaona kwanza mimi kiziwi, yani wanaona kweli huyu ataweza kushiriki mashindano mbalimbali, lakini mimi ngoja niwaambie kwamba sisi tunaweza kama watu wengine, kama watu wengine tunaweza tukafanya chochote ambacho watu wengine wanaosikia wanaweza kufanya. Kwanza niwaambie nimejiandaa tayari, nipo tayari, ila naomba tu serikali inipe maandalizi mapema ili niweze kufanya mazoezi na vitu vingine ili niweze kushiriki mashindano hayo yatakayofanyika Brazil, na mimi naamini kwamba ninaweza nikarudi na nikarudisha heshima hapa Tanzania.
Tanzania imepata nafasi ya kupeleka washiriki 6 kwenye fainali za urembo, mitindo na utanashati kwenye mashindano ya ulimbwende kwa ngazi ya dunia kwa warembo wenye ulemavu wa kusikia yaani viziwi, ambayo yatafanyika nchini Brazil Aprili mwaka 2022. Anifa Saidi, Selous Digital.
Wanakula wanga vitu vya ngano ngano na sembe, wana ndoto za kuwa waziri kama Mwakyembe. Wakilala wanaota wamejenga gorofa, wanaota mameli makubwa kubwa, mashefa wakisafirisha vito vya thamani kadhahabu, wakifanya madili kwenye nchi za Kiarabu. Nakosa majawabu, sura wamezikunja, vichwa vimejaa ghadhabu, wanasema kuishi kwao bonge la adhabu. Mungu zifanikishe ndoto zao zisifeli, wanaoota kuja kuwa kama Arakeli, wanaoota kuja kuwa kama Baroteli, wamiliki majumba mazuri, magari na mahoteli, wana ndoto.
Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza. Tuna ndoto za kuwa madokta, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto nyingi za maisha, tuwezeshwe, tunaweza.
Moja Moja Records.